Bwana Yesu asifiwe. Basi karibu sana kwa ibada ya siku hii ya leo, ikiwa mimi ni mchungaji Harrison Hamisi kutoka kanisa la JCC hapa Kilifi. Na kukaribisha kirasmi kwa ibada hii ya mtandao ambayo tuko nayo, na wewe ambaye unanisikiliza mahali popote ulipo, na kukaribisha sana kwa ibada hii, na pia nakushukuru kwa kutenga wakati wako na kupeana kwa ajili ya kusikiza kile ambacho Bwana yuko nacho kwa ajili yako, na kuahidi ya kwamba haitakuwa bure, lakini maisha yako yanaenda kubadilika kwa sababu ya kile ambacho Bwana ameweka ndani yangu. Karibu sana. Basi siku hii ya leo nataka twende tukaangalie neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ile ya kwanza mstari ule wa 12. Biblia inasema ya kwamba lakini kwa kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, na walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wakatika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali akiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Basi wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante na kubariki na kutukuza kwa usomi wa neno hili, lisababishe likawe na uhai, likalete uhai kwa kila mtu anayenisikia na kunitazama. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nataka kuongea kitu ambacho ni cha muhimu sana, kitu ambacho hicho kitakueleza na kukufahamisha jinsi ambavyo kanisa lilivyo, kwa sababu mara nyingi tunakuwa watu ambao hatuelewi kanisa ni kitu gani ama kanisa lina uwezo na nafasi gani. Lakini nataka ukaweze kuelewa ya kwamba kanisa ni kitu gani. Nataka kwenda kuongea kuhusu uweza wa kuendelea ama kupanuka wakati wa dhiki. Nataka kuongea kuhusu nguvu ya kuzidi kuongezeka ama kuzidi wakati wa dhiki. Biblia inatuambia ya kwamba wana wa Israeli, Waebrania hawa ambao walikuwa katika nchi ya Misri, Biblia inasema ya kwamba wakawa katika dhiki. Kukatokezea mfalme mwingine ambaye alikuwa hamjui Yusufu, ambaye haelewi yale mema ambayo Yusufu alikuwa ameyatenda. Kwa ufupi, alikuwa haelewi faida ya hawa Waisraeli waliokuwa katika nchi ile yao ya Misri. Akawa haelewi kwa nini wako pale, ni msaada gani ama ni changizo gani njema ambayo wanachangia katika ufanisi wa taifa lile ama nchi ile. Na akaanza kuwatesa, akaanza kuwaudhi, akaanza kusababisha maisha yao yakawa na uchungu. Nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia ya kwamba wakati wote shetani hana furaha na kitu kinachoitwa kanisa. Shetani hana raha na watu wa Mungu. Hawezi akafurahikia watu wa Mungu wakiwa wanaendelea kuishi maisha ya amani, wakiwa wanaendelea kuishi maisha ambayo ni ya ufanisi, wakiwa wanaendelea na kuishi maisha ambayo ni maisha mazuri, wanapata lishe bora, wanapata mavazi bora, wanalala mahali pazuri. Shetani hafurahikii. Yeye angelipenda nini? Mapenzi yake ni ya kwamba mtu akapitie uchungu, mtu akapitie hali ya mateso, mtu akapitie hali ambayo itakuwa ni ya majonzi, mtu akapitie hali ya maumivu. Hayo ndio matakwa ya shetani, na shetani hana mapenzi mema, hana mawazo mema kwa ajili ya mwanadamu. Nashukuru Mungu ambaye Biblia inaniambia katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 kwamba nayajua mawazo ni waziao, si mawazo mabaya, lakini mawazo mema, kuwapatia siku njema za usoni. Mungu ana mpango mwema kwa ajili yetu. Mungu ana kusudi njema kwa ajili yetu. Ni shetani ndiye ambaye hana mpango mzuri.
Kusema nini? Nataka kusema ya kwamba ashukuriwe Mungu ambaye ana uwezo wa kutimiza yale mapenzi yake na ana uwezo wa kusitisha makusudi yale ya shetani. Biblia inaniambiaje? Inaniambia katika kitabu cha Yohana 10:10 ya kwamba mwizi haji ila aharibu, auwe na aibe, lakini Yesu alikuja ili tukawe na uzima na tukawe nao teletele. Basi tukiangalia hivi ni ya kwamba, mpenzi msikilizaji na unayenitazama mahali popote ulipo, ni ya kwamba Mungu yuko na kusudi jema kwa ajili ya maisha yako. Ni ya kwamba Mungu yuko na mpango mwema kwa ajili ya maisha yako. Hata kama shetani anakuwazia mabaya, hata kama shetani amekupangia mabaya, nataka nikwambie ya kwamba ni mpango wa Mungu ambao utatimilika katika maisha yako, kwa kuwa Mungu ana uwezo wa kutimiza yale mapenzi yake katika maisha yako. Yeye akiamua ametenda, na akitenda linafanikiwa. Shetani anaweza akapanga, wanaweza wakapanga njama wakiwa wengi kinyume chako, pengine ni kazini wakapanga kwamba ufutwe kazi, wakapanga ya kwamba uondoke katika mahali pale unapoishi, wakapanga kukuhamisha, wakapanga kukutorosha katika mahali kwako kwa biashara, wakapanga kwamba ufunge hiyo biashara. Lakini niko na neno jema, kama ni Mungu aliyekusudia wewe kukaa katika biashara hiyo hiyo, hakuna atakayeweza. Nasema nini? Hata wapangane wakiwa alfu, bado watashindwa, kwa kuwa Mungu wa mbinguni yuko pamoja nawe. Tukiangalia katika sehemu ya maandiko ambayo tumeisoma, Biblia inasema ya kwamba mfalme wa Misri, mfalme mzima wa Misri na kabineti yake na wakubwa wote wa nchi wakapangana, wakaona kwamba afadhali tumalize hii kabila ndogo ya Waisraeli hapa, afadhali tuhakikishe ya kwamba hawaendelei. Wakapanga kuangamiza, wakapanga kuwapunguza, wakapanga kuwaua, wakapanga kuwatesa kwa kazi ngumu. Lakini nataka kukwambia ya kwamba Mungu ashukuriwe, kwa sababu Biblia inaniambia ya kwamba kadri walivyozidi kuwatesa, kadri walivyozidi kuwaudhi, kadri walivyozidi kuwaumiza na kuwagandamiza, hivyo ndivyo walivyozidi kupanuka, hivyo ndivyo walivyozidi kuendelea, hivyo ndivyo walivyozidi kuwa wengi. Tuko na nafasi ya kuendelea wakati wa dhiki. Nasema ya kwamba sisi si watu wa kupingwa, sisi si watu wa kushindwa, sisi si watu ambao tunalegea wakati wa dhiki. Sisi ni watu wa kusimama kidete wakati wa changamoto, wakati wa dhiki ni watu ambao tunasimama na kuzidi kuwa na nguvu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, na Biblia inasema kwamba ni Mungu wa vita. Tunapoona vita ama tunapopambana na upinzani, hapo ndipo ambapo nguvu zetu zinazidi kunawiri, zinazidi kuhuishwa upya, na hapo ndipo ambapo tunazidi kuinuka juu. Wakati tunapopambana na changamoto, haturudi nyuma, hatusinyai, lakini sisi tunapanuka, tunaongeza misuli. Mimi hufurahikia kuangalia wale majamaa wa wrestling, wale majamaa wa mabondia, kwa sababu ni kwamba wakati anapopambana na changamoto zaidi, ndio pale pale misuli yake inaamka na inazidi kufura. Nataka kukuambia nini? Wale wanafanya kuigiza, lakini sisi tukipambana na changamoto, tukipambana na upinzani, tukipambana na viambaza ambavyo hivyo vinataka kutupinga, hapo ndipo ambapo Biblia inasema adui wanapoinuka juu yetu, yeye anapandisha kiwango. Nataka kukwambia nini mpendwa? Nakwambia ya kwamba kuna kiwango kiko karibu kuinuliwa kwa sababu ya yale mateso ambayo unapitia, kwa sababu ya ile changamoto ambayo unapambana nayo, kwa sababu ya kiambaza ambacho kiko mbele yako, kwa sababu ya upinzani ambao unapambana nao. Mungu anainua kiwango. Mungu anatuinua kiwango. Nasema Mungu anatuinua kiwango. Kuna kiwango kipya ambacho tunapelekwa, wapendwa. Inaweza ikaonekana kwamba saa Neno kwa ajili ya kanisa siku ya leo. Nasema ya kwamba huu si wakati wa kumalizwa. Huu si wakati wa kuisha kamwe. Ni wakati wa kuvishwa nguvu mpya. Ni wakati wa kuishwa nguvu zetu. Ni wakati wa kuinuliwa kiwango. Nikiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inaniambia ya kwamba kanisa la kwanza kukatokezea wafalme, na hata kabla ya wafalme kuinuka, akina mfalme Herode kuinuka, akatokezea mtu aliyeitwa Sauli wa Tarsisi, akaamua kutesa kanisa. Halafu baadaye Herode akainuka kinyume cha kanisa na akaanza kuwaua wengi, akamuua Yakobo. Halafu baadaye akamkamata Petro, akawa pia naye anataka kumuua. Nataka kukwambia ya kwamba kanisa ni kawaida yake kupitia upinzani. Hatuanzi sisi wakati huu. Kuna wengine waliotutangulia walipitia upinzani. Si mara ya kwanza kanisa kuambiwa kwamba lifunge. Kuna wengine waliokuwa wafuasi wa Yesu kama sisi waliambiwa wafunge makanisa. Na hata hii yetu haitakuwa mbaya sana, kwa sababu hakuna mtu wa Mungu ambaye ashawahi kuuawa. Lakini wakati wa kina Petro, wakati wa kina Yakobo mtumishi wa Bwana akauawa. Petro mtume akashikwa, akawa naye ni auawe. Lakini nataka kukwambia nini? Nataka nikwambie ya kwamba kanisa lilizaliwa mahali hapo kwa mateso. Kwa hivyo afadhali ijulikane duniani ya kwamba kanisa limezaliwa mahali kwa mateso, na mtu yeyote akizaliwa mahali kwa mateso anakuwa sugu. Nasema kanisa ni sugu. Nasema kanisa ni sugu kwa sababu limezaliwa kwa mateso. Tuna nafasi na nguvu ya kupambana na vizuizi vyovyote. Tuko na uwezo wa kupambana na changamoto yoyote kwa sababu tayari tulizaliwa mahali kwa mateso. Hayaanzi mateso haya, tumeyazoea, na ni wakati wa kujua ya kwamba mambo haya ni kawaida na tukaweze kuendeleza injili ya Bwana. Wakati ule ule kanisa likiwa linateswa, ndio watu waliokoka kwa maelfu. Wakati huo huo kanisa likiteswa, ndio wakati watu wakina Filipo waliteremka Samaria, kanisa likaenezwa, likaenea, injili ikaenezwa. Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi ya kwamba saa hii yeyote atakayeenda kwa mtandao atasikia injili, awe ni Mkristo ama si Mkristo. Kwa sababu gani? Saa hizi watu wengi walikuwa wamehama kwa makanisa, walikuwa wamehama kwa mitaa, wameingia kwa internet. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu sasa wahubiri wote wameelekezwa kule ambako watu wako. Nasema ya kwamba wahubiri wote wameelekezwa kule watu waliko, na ndio sasa wanasikia injili vizuri. Kwa hivyo yeyote anayefikiria kwamba kanisa linakufa, niko na habari njema ya kwamba kanisa limeelekezwa pia. Haleluya! Wale ambao wanafikiri kwamba wahubiri wamekosa kazi, wachungaji wamekosa kazi kwa sababu makanisa hayakutani, washirika hawakutani tena, nasema hapana, la. Wahubiri, wachungaji wameelekezwa kule watu waliko. Watu wako kule kwa internet, nao wamepelekwa huko ndio wakaweze kufikiria watu. Wakazidi kuongezeka wakati wa mateso. Wakati wa mitume wakazidi kuongezeka wakati wa dhiki. Na hata wakati huu tukiwa katika dhiki hii ambayo tunapitia saa hii, hey, nasema wakati huu Ikiwa korona inaendelea kuambukizwa wengine, kanisa litaendelea, halitakufa. Wakati ambapo kumewekwa makataa ya kukutana, kanisa litakithiri na kuendelea na kupanuka, kwa sababu injili itaendelea kuhubiriwa. Mpendwa, mahali popote ulipo, jitie nguvu katika hii na ukaweze kuona ya kwamba sisi si watu wa kusinyaa ama kulegea wakati wa dhiki. Sisi ni watu wa kuzidi kuendelea. Hata ukiwa pale kazini, ukitokezea changamoto, mpendwa, simama na ukaweze kupambana. Simama katika maombi, mwamini Mungu, usilegee. Ukiwa pale kwa nyumba, ukiona nyumba yako shetani anaanza kuichezea, kataa mama, na useme huyu Bwana ni mume wangu na ni wangu mimi, usiachilie. Mungu anataka watu ambao watasimama kidete, watu ambao hawatakuwa wa kulegea, watu ambao si wa kukata tamaa. Na Mungu anatembea na watu design hiyo. Mchana huu wa leo uko mahali hapo, sijui ni pingamizi gani umepitia, sijui ni kiambaza gani, kizuizi gani kiko mbele yako, lakini umepambana na ulikuwa unajihisi ya kwamba uachilie. Huu si wakati wa kuachilia, ni wakati wa kusimama. Nataka kwenda kuomba na wewe mahali popote ulipo, ili kwamba Bwana akakutie nguvu, ili kwamba Bwana akakuinue tena. Yesu akamwambia Petero, nimekuombea ili imani yako isitindike, na utakaposimama uweze kuimarisha na wengine. Nataka kwenda kuomba na wewe ili imani yako ikaweze kuimarika. Popote ulipo, naomba ukaweze kufunga macho yako, ukaweze kuamini pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuadhimisha kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unaonekana wakati wa dhiki, unaonekana wakati wa mateso ya watu wako, unatujua na kutufahamu yote tunayoyapitia. Baba, wakati huu ninakabidhi kila aliyeniangalia na kunisikiza. Baba, na wakabidhi kwako wote ambao wanapitia changamoto, wote ambao wanapitia pingamizi, wale ambao hali zao si nzuri, wale ambao wameonewa. Baba, ninaomba ukaweze kuwashindania, ukawaonekanie katika hali ya uhitaji wao, kawapatie ufanisi, kawapatie ushindi mahali pale kwa kazi. Baba, katika biashara zao kawaonekanie. Baba, ninaomba ukawe pamoja nao, usiwaache imani zao zikatindika, usiwaache Baba wakalegea, lakini Bwana wakaweze kusimama kidete katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru na ninakuadhimisha. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante mfalme wa wafalme. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya wale watu ambao wanaugua gonjwa hili la corona. Baba, ninaomba uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Baba, wote ambao wako na wagonjwa hospitali, ninaomba ukaweze kuwasaidia, ukaweze kuwatia nguvu. Wale ambao Baba wamepoteza wakwao, ukawafariji. Baba, ninakushukuru kwa taifa hili la Kenya, halisaidie likaweze kuendelea Baba na kusimama kiuchumi, ili kwamba Bwana likaweze kusimama Baba na watu wenye mahitaji mengi wa taifa hili. Ninakubariki na ninakutukuza Bwana. Asante kwa kuwa Bwana unaenda kuponya janga hili la corona, na Bwana utatuepusha na hata janga lile la nzige, na sifa na utukufu ni kwako. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Basi mahali popote ulipo, nataka tu kukuambia ya kwamba bado kuna nafasi ya kumwabudu Bwana katika matoleo. Haijalishi uko kwa nyumba, haijalishi uko wapi, hata kama umejifungia mahali kwa sababu ya quarantine, hiyo haijalishi, unaweza bado kumwabudu Bwana kwa matoleo. Na takualika ya kwamba takushauri ukaweze kutumia nambari hii ya simu ili kwamba ukaweze kutuma sadaka yako na ukaweze kutuma fungu lako la 10, na Bwana atakuwa pamoja nawe. Namba yenyewe ni 0725 992391, 0725 992391.
0725 992391. Ukituma fungu lako wewe andika tu a message kwamba hilo ni fungu. Ukituma sadaka, tuma tu ujumbe kwamba hiyo hapo ni sadaka, na Bwana atakubariki. Bwana akubariki sana na kutende mema. Nataka tu kukuambia hivi, katika kanisa hili tumeona hitaji ambalo lipo ya kwamba kuna washirika kadhaa ambao ni mayatima, kuna washirika kadhaa ambao ni wajane, na kuna wengine ni jamii, lakini kusema ukweli ni kwamba kipato chao kiko chini sana, na kwa sababu ya hali hii ya janga hili la corona kumekuwa na ishu ya hali ya kukosa lishe, na kama kanisa tukaamua kwamba tutajitoa kimuhanga tuweze kuangalia wale ambao hawana uwezo wa kupata chakula, na kwa hivyo tukajaribu kuchanga kiasi. Kwa hivyo tunakualika ukaweze kushiriki hali hii ya matoleo haya kwa ajili ya wale ambao hawana uwezo wa kupata chakula. Tuliangalia tukapata watu kama 15 hivi ambao wako na uhitaji wa dharura na uhitaji mkuu sana, na kwa hivyo tukaamua kwamba tutaanza na kile kichache ambacho tuko nacho tuwagawie, alafu tutaendelea mbele. Ndio sababu tuko na hii sadaka hii ambao tunataka kuwasaidia wale ambao pengine usiku wa leo wangelienda kulala bila kula, lakini tunashukuru Mungu aliyetuwezesha tukapata hiki, na tunaamini kwamba atatuwezesha kupata kingine. Kwa hivyo wewe mahali popote ulipo, tunakushirikisha baraka hizi, tunakuomba ukaweze kushiriki baraka hizi na Mungu atakubariki. Kwa hivyo unaweza ukatuma kwa hiyo namba na ukasema kwamba hii ni kwa ajili ya wale ambao wanahitaji chakula, na Bwana atakubariki sana. God bless you. Basi kanisa hili ni kanisa la JCC Kilifi. Tuko hapa Mkoroshoni, karibu na stage ya Kakinga wa Mumba, mkabala na shule ya Kilifi Little Angels. Tuko tu hapa hapa na tunakukaribisha sana. Karibu tena kwa kipindi kingine kijacho. Bwana akubariki.